Let her go.
Nimeshamsamehe Lili.
Let her know how much she's hurt you.
Nisingemsamehe nisingekuwa nimepona saizi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Umepona.
Ndo nadhani katika ile ndoto ambayo mtoto wangu alisema kwamba kuna kitu inabidi wewe ufanye, na ilikuja ku make sense kwamba katika ndoto lile mtoto wangu alisema kwamba ni mtu ambaye unauamini sana ndo alifanya hivyo.
Okay, tell her, tell her, tell her. I assume she's here. Tell her you've hurt me. Speak to her spirit. And she can see. It's okay, baby. You're hurt. But unapona kwa jina la umeshapona, Mungu ameshakuvusha huko. Na turudi huko tena in Jesus' name. Tumemaliza. Tell her. Please talk to her.
Uliniumiza sana kwa sababu nilikuamini sana, nilikuwa nakuheshimu sana na mambo mengi sometimes nilikuwa natamani kuwa kama wewe, lakini uliniangusha sana.
HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome back. This is HardTalk with Lilian Mwasha. Nakupenda sana. Najua unatamani kusikiliza mengi zaidi, but muda wangu unabana sana. Namalizia kwa kumuuliza Patricia swali moja. I know ICU umeelezea na mkiwa mnataka story zaidi jamani, nitafuteni, mimi nitawaelezea story nzima ninayo. Ibidi utoke ICU, yani ulibidi uombe kwamba nitolewe ICU.
Yeah.
Lakini kwenye issue yako ya moyo Patricia, kuna kitu uliniongelesha ukaniambia kuna mtu alikuumiza. Na hiyo ilikuwa pia inaweza ikawa ni sababu ya moyo kuumia, kuwa damaged like that. Ni nani huyo alikuumiza? Of course you don't need to mention the name, but what happened kuumizwa to that extent?
Alikuwa ni mtu ambaye karibu, ambaye nilikuwa nimemwamini sana na alikuwa na mtu namheshimu sana. Sidhani kama
Ni mwanamke, mwanaume? Huko huko.
yeah. Sio mwanaume. Ehe. Lakini yani mtu ambaye yani una look up to. Lakini alikuwa ni mtu ambaye kuna maneno aliniambia, lakini sidhani kama yeye anakumbuka. Lakini naweza nikasema
Aliyesemaje?
ni mtu ambaye labda nilikuwa na share naye vitu, namwambia labda vitu struggle zangu na vitu vyangu na ile mambo yanaenda hivi, na ananiambia nakuombea sana, nafanya hivi na ya nakuombea Mungu atakufanikia, atakufanikia. Mimi siku moja akanipigia tu akasema, ngoja nikwambie, hamna kitu kitakuwa, hamna kitu, nijua hapo hamna kitu.
Hamna kitu kitafanyaje?
Yani vitu vyote ambavyo nilikuwa nahangaikia kuvifanya, kuna jambo nilikuwa nahangaikia kulifanya.
Akasema it won't happen.
Akaambia nilikuwa, nikamwambia, nikasema umesemaje? Akasema hamna kitu hapo.
Sasa wewe si ni pepo?
Nikamwambia kwa hiyo huu muda wote unavyoniambia unaniombea na akasema nilikuwa nakupa tu moyo, lakini nilijua hamna kitu.
Ametumika maskini na shetani. Oh.
Oh my God.
Oh.
Yaani rafiki yangu pia ni shahidi. Niliumwa moyo, niliumwa moyo, moyo uliuma. Lili. Moyo Lili uliniuma. Uliniumia sana. Yaani niliumia. Yaani muda wote huo kipindi chote naumwa. Kitu moja kilikuwa kinachangia sana nilikuwa like why? Alafu mimi sio mtu rahisi kuumia. Yaani nimeshalia sana kwa muda mrefu sana, ni mpaka nimeshavuka hiyo stage. Mpaka ikafika point ya kusamehe, lakini niliumia sana.
Huyu mtu anajua kwamba alikuumiza hivi.
Sidhani kwa sababu ni mtu ambaye, yaani sidhani kama anajua aliniumiza kiasi gani, and then on top of that akaenda akaongeza tena kwa kuzungumza vitu ambavyo havikuwa vya ukweli, ambavyo sivyo, na vingine nikavitwist, alafu ni kwa hiyo unasikia maneno huku, unasikia maneno kule, yani ndo nikazidi kuumwa. Yani nilikuwa sometimes nachanganyikiwa, nikikaa nikifikiria, yani naumia, kwa hiyo inaku affect.
Okay, I'm giving you, nakupa muda, nakupa chance because trust me, atakwenda kuangalia hiki kipindi. Look at her on the camera and tell her that she's hurt you. Please, look at her. Tell her. Tell her.
Sitaki kulia Lili, nishalia vya kutosha, nishasamehe.
It's okay. It's all right. No, hujasamehe bado, ndo maana machozi yanakutoka. This is the time to heal and let it go, baby. Let it go. Because see what you've gone through, Patricia. See everything you've gone through in life, katika maumivu uliyoyapitia. Kuna binadamu mmoja amekuumiza. Ni rafiki uliyemwamini amekuumiza hivyo. Forgive her.
Let her, let her go.
Nimeshamsamehe.
Let her know how much she's hurt you.
Nisingemsamehe, nisingekuwa nimepona saizi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Umepona.
Ndo nadhani katika ile ndoto ambayo mtoto wangu alisema kwamba kuna kitu inabidi wewe ufanye, na ilikuja ku make sense kwamba katika ndoto lile mtoto wangu alisema kwamba ni mtu ambaye unauamini sana ndo alifanya hivyo.
Okay, tell her, tell her, tell her. I assume she's here. Tell her you've hurt me. Speak to her spirit. And she can see. It's okay, baby. You're hurt. But unapona kwa jina la umeshapona, Mungu ameshakuvusha huko. Na turudi huko tena in Jesus' name. Tumemaliza. Tell her. Please talk to her.
Uliniumiza sana kwa sababu nilikuamini sana, nilikuwa nakuheshimu sana na mambo mengi sometimes nilikuwa natamani kuwa kama wewe, lakini uliniangusha sana. Nilijua unachukua nafasi ambayo mamangu ulivyokuja kwangu ilikuwa kama umechukua nafasi kama ya mamangu, kwa sababu tangu mamangu alivyofariki najua na mama zangu wadogo na aunti zangu, lakini wewe ni mama zangu rafiki zangu, lakini wewe nilikuchukua kama mama, lakini ulikuja ukaniumiza mno na ukaendelea na mpaka hata juzi juzi hapo najua ulikuwa unaendelea, lakini mimi nimekusamehe, na kwa sababu nimekusamehe naona hata Mungu amenipa uponyaji. Mungu amenipa uponyaji kwa sababu hicho ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anataka mimi nikifanye. Na nilipoamua nilisema mimi I'm letting this go. Yani siongei leo, yani nimeshalia sana, yani siumii, yani si machozi hayanitoki kwa sababu naumia, kwa sababu nimeshaumia, imeshapita. Yani namshukuru Mungu kwamba nimeweza kumwachia, kwa sababu nilikuwa usiku na mchana really for years.
Yeah.
Najiuliza kwa nini amenifanyia hivi.
Alafu ni kitu cha ajabu sana. Hajakuumiza kwamba amechukua, kwa sababu unajua kuna mambo ambayo unaweza kufikiria mtu amekufanyia makubwa na tumeshayazoea, amenichukulia mume, ameniibia sijui nini.
Yeah.
Yeye kitu kilichokuumiza ni kumpa mtu hope kwamba you can do it, ukaamini ile hope, ukasimama nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kuna siku anakuja ile foundation ya hope aliyoitengeneza anaikata na kusema sikuwa na maanisha.
Yeah.
That's it.
Yeah. That's it. Na ile kwamba umemwamini, yani unamwamini, namueleza mambo yangu, yani haya kitu changu chote, yani namwambia yeye, yani sijui nikuelezeje, yani kama vile nilisikia ni kama mama yangu mzazi ndo amenibetray, yani nikajutia sana.
Amekuumiza to this extent na umemwamini kama mama, umemweka moyo na amekubetray.
Alafu tatizo ni mtu ambaye ulikuwa unampenda kweli, na yeye najua, na yeye najua ananipenda,
Do you guys talk out from the time she hurt you, umemute?
lakini ilibidi nikate, na ilikuwa ngumu, lakini I needed na mimi sio mtu wa kukata, lakini ilibidi nikate.
No. To heal. Patricia, I love you so much. Thanks for giving me this time.
Thank you.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, watu wengi wanataka kuwasiliana na wewe. Naomba uwape contact yako please. I know contact yako. Siku hizi unajua umekuwa, maanake kweli ulinimute mpaka contact yako nikaa sina tena.
Yeah. Sorry. Yeah.
And I was like, alafu baya ni kwamba sikuchuaga namba ya shemeji.
Yeah.
So ni Mungu tu aliruhusu tukakutana tena.
Yeah.
So I have your private, private, private number, you know?
Yes, you do. Yeah.
So kwa yule ambaye, because wewe ni mtu wa jamii, there are people who are going through whatever that you're going through today, and they want somebody to talk to.
Yeah.
How can they reach you?
Mi na account yangu ya Instagram, and sometimes I know naweza nikapata messages, napataga nyingi sana, najitahidi yani nakuwa unaweza kaspend siku nzima, you understand.
Instagram yako? Yeah. Najua, yeah.
Unajibu mtu, unapitia issue za watu na nini. Kwa hiyo mi huwa napatikana kwenye my account Eat Fit Fab. Najua wafollowers wangu wanasema ana tabia ya kupotea na nini, lakini nimwambia anajitahidi, siwezi kupotea.
Amen. Na uzuri ni kwamba wamesha kuona niko hapa jamani, Patricia is very fine.
Yeah.
She's very okay.
Yeah.
Amenipikia chakula, ameingia jikoni kapika.
Yeah.
She's okay. In Jesus' name.
Yeah, I'm okay.
You're fine.
I'm fine. Yeah.
Yani, I don't know what to say. Thank you so very much for hosting me.
Yeah. Thank you.
Ninakupenda na sitaacha kukupenda, nitazidi kukuombea.
Yeah. Nashukuru.
Endelea kukomaa na Yesu.
Amen.
Yeah? Endelea kukomaa na usikate tamaa.
Yeah. Yeah.
Mungu yupo.
Asante.
Anything you need to tell my people before I go?
Yaani kitu cha kwanza naweza nikuambia kwamba ni moja, yani umtegemee Mungu kwa kila kitu, kwa sababu that is what nilikuwa mimi nafanya, nimtegemea Mungu. Nilikuwa sisikii chochote, sijui chochote, yani zaidi ya ni kwamba mimi nilikuwa najua Mungu kuna mambo mengi nataka kufanya na mimi, kwa muda wangu yani haujafika, na sikuwahi hata kufikiria kama muda wangu umefika. Na hata kama ningefikiria bado ningeona kwamba yani kuna promises ambayo Mungu alinipa sijatimia. Lakini pili, unapopitia mambo mazito usiende, usikue down, kwa sababu unapokuwa chini ndo unafanya yale mambo yanazidi kuwa mazito zaidi. Kwa hiyo yani uwe mchangamfu, ndio maana kuna nani inasema ni uwe mtu cheerful kwa muda wote, uwe na furaha, furahini katika Bwana kwa wakati wote.
Moyo wenye furaha.
Kwa hiyo uwe na furaha. Alafu huwezi kuamini, uchungu ni kitu ambacho kinaleta magonjwa. Uchungu, mimi ukiacha mambo yote ambayo nimejitakia, kuna mwingine, lakini nilikuwa na uchungu kwenye moyo wangu kwa sababu nimembeba mtu. The moment nimemwachia yule mtu, na moyo wangu umeanza kupona to a point mpaka madaktari wanashangaa na wananiambia rudi tena hospitali ufanye tena test tuangalie imekuwaje.
Ukaanza kupona.
Kwa hiyo samehe watu na umtegemee Mungu kwa kila kitu.
Na vile vile waambie kwamba madaktari hawana, sio last say.
So last.
Mashine za hospitali sio last say.
So last.
I mean, at the end of the day, what God says is what goes.
Yes. Yes. Okay.
Kitu kingine cha mwisho cha kuniambia mimi, siwezi kuondoka hivi hivi mama.
Lilian.
You're a servant of God. Speak on.
Lilian, yani umenigusa maisha yangu.
Thank you, Jesus.
You are a woman of God. Na Mungu anakutumia kugusa maisha yao. Sio wanawake tu, hata na wanaume. Naomba uendelee kutumika kuwa hicho chombo. Nani alijua kwamba leo hii tutakuja tutakaa na tutakuja kumtukuza Mungu kwa kupitia platform yako?
Thank you, Jesus.
Umeona? So mimi nakushukuru kwa everything that you do. Umechukua your time, your expenses and everything. This is not a small production. Umekuja hapa ili na kuchukua muda wako ili tuje tuendeleze neno la Mungu. Endelea kuhamasisha na kuendelea kuzungumza na watu ili tuendelee kumtukuza Mungu na kutumika na Mungu kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Yeah.
Amen. I love you, girl.
I love you.
You're my baby.
Thank you.
God bless you. Let's pray.
Okay.
Heavenly Father, I thank you. Nakushukuru kwa kuniruhusu kukutumikia kupitia mtumishi wako Patricia. Ninatamka uhai, ninatamka neema yako na fadhili zako. Acha kila aliyetuona azidi kumwona Mungu wa Patricia. Acha kila aliyetuona azidi kumwona Mungu wa Lilian. Wajue kwamba wewe ni Mungu ambaye unaponya, ni Mungu unayetenda na kufanya na zaidi ya kufanya. In Jesus' precious name I pray. Amen.
Amen. Amen. Thank you.
Thank you guys.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.